Habari zenu. Unajua leo nimeamua kumletea kitu mpya, mambo mapya. Katika ma DJ wote nimeangalia nikaona DJ, kuna DJ mnoma sana sana anatesa kuruka. Anaitwa DJ Felix 254 Simba. Ukienda TikTok usearch utampata. Huyo DJ ni mnoma, na venye nimemwangalia nikaona huyu ninataka kumpea show aweze kupambisha watu. Sasa leo ninataka nimemletea. Ukitaka kunipata mimi, enda YouTube search Denis Wafula KK. Utaona video zenye nimefanya comedy ziko hapo mingi sana. Na ndio nikasema leo acha nimletee, acha tuite tu msanii. Juu DJs ni kama tu msanii. Acha nimletee atuambie anaitwa nani, anatoka wapi, anapatikana wapi. Sawa? Haya. DJ, kuja kwa seat. Kuja kwa seat. Hey, DJ mwenyewe. Eh? Mtoto ameoga.
Okay.
Mtoto ameng'ara. Hizi pesa wewe. Hey. DJ wanasemanga DJ wana pesa. Ni ukweli ama wanadanganya?
Ni ukweli tuko na pesa, lakini ile pesa yetu kupata ndio inakuanga lazima kuwe na support. Lazima tusupport wasanii wenzetu na comedian. Ustaarabu mwingine useme huyu ni sijui ni DJ nani, tuwezi mpea. Okay, ma DJ waonanga ati ile kila mtu anakuwa na wivu kwa mwingine. Tuseme tu ni azini. Unajua watu wenye wanavuta sigara wanakuanga na umoja kushinda watu wengine, hata kama watu wa kanisa.
Ni ukweli.
Watu wenye wanavuta sigara wanashinda, wako na umoja sana watu wa pombe. Hata akiwa na kadogo anasema tushare.
Ni ukweli kabisa.
Saa si wote wenye ana nini.
Aya, DJ, sasa we DJ, mi nimekuona kila mahali una trend, unafanya kazi mzuri sana, watu wanapenda. Sasa hii kazi ulianza mwaka gani?
Mi kazi ya DJ nilianza ilikuwa tuseme as nikianza kujifunza saa hii ni 3 years, as in 5 years.
Kwa hivyo uko na experience.
Niko na experience.
Unajua kusoma ground. Unajua watu wanataka nini. Sawa, sasa.
Sasa tukitoa hiyo miaka 2 ilikuwa ya kujifunza. Tuseme saa hii niko na 3 years kwa DJ nikipiga ngoma zangu. Hakuna ngoma yenye siwezi sema tunaweza piga. Ni mtu mwenye naelewa kila ground juu nimepiga mashow mingi. Asi kama ulikuwa Pipeline pale Aston Villa uliona venye kulikuwa.
Aya, watu walidansi mpaka wakararuka manguo bwana.
Pale Yaya Center, pale Karen, hapo town OTC Ghetto Club, Naivasha hapo Mlolongo, nimetembea sana.
Ndio maana mimi ninakutafuta twende tufanye show huko nini? Huko karibu na kwa mpaka huko Tanga huko, karibu na Tanzania huko.
Na mimi niko karibu, tunaweza enda, niko na ma DJ wengi, wanafunzi, niko na wanafunzi wengi. Saa mimi kitu naweza waambia watu kwa YouTube najiita DJ Felix 254.
Oh, hiyo ndio hashtag unapatikana nayo.
Ni kila social media nitafute tu DJ Felix 254 Kenya Simba,
TikTok,
DJ Felix 254 Kenya Simba, DJ Felix 254 Kenya, DJ Felix 254 Kenya Simba.
FB, YouTube. Wakisearch tu wanapata miki zako zote.
Hizo ziko hapo mingi, unaweza pambika nayo.
Na wakitaka kukupigia simu wakupee kazi watakupata aje? Namba ya simu utapeana ama utaficha ama?
Sasa hiyo ukikuja volleyball ndio tutaongea. Unajua namba ya simu si kupeana kila mtu juu kuna wengine wanawapea wanaanza kukusumbua.
Sasa mtu aku-DM tu kama ako na kazi.
Huyo akinitafuta ananitafuta kama ako na kazi. Na mimi kitu naweza waambia ile show yenye iko karibu saa hii, tukutane pale Ghetto Club OTC next Saturday.
Next Saturday ama leo?
Ni next ya leo kuna best yangu anaita DJ Jose, atakuwa pale na wasanii wenzake karibu ngapi hivi. Unajua wezi nini, hao watakuwa hapo. Hiyo si show yangu.
Na DJ tuseme kwa mfano nikikuita kwa show kama hiyo unaweza nifanyia ngapi arrangement?
Okay, nikikuja na kila kitu yangu na matanza wangu, podcast na vitu zangu, ama uko na vitu zako?
Okay, niko na vitu zangu kama mixer, laptop, Ni wewe tu ukuje tu na
Na ma DJ wengine na nini? Unajua si
usikuje ma DJ wengine, nataka wewe mwenyewe specific.
mi peke yangu. Okay, kama mi peke yangu ukinitafutia na mangoma zangu tu.
Kuja na mangoma ikiwa kwa hardware. Utanifanyia ngapi? Arrangement tusiseme pro.
Kama ni siku moja utanipea 50, naanza saa 6.
50K.
Niende mpaka 6 ya asubuhi na mimi natoka.
Na wezi hiyo pei ni poa, but wezi nipunguzia.
Kama nikupunguzia, unajua kuna vitu zingine mpaka hapo ndani mimi mwenyewe nishughulikie.
Kwa hivyo unakuja na madanza wako.
Mimi nitakuja na wangu, niko na mademu wa kucheza.
Oho, si wewe peke yako.
I think unaonanga pale TikTok unajua niko na watu wanaitisha challenge wengi, but ni ile sinanga time.
Umeshikana.
Nimeshikana sana.
Sawa, mimi sasa juu mimi nitakusupport. Sasa utafanya hivi, utakuwa unapunguzia watu at least. Wakisema wameona hii video na wamenini wamekuja juu ya hii video, unawapea offer, unawapunguzia yako hata ikue 40.
Okay, niko na upcoming nyumbani, mimi natoka Bungoma mahali naitwa Mianga. I think watu wengi wanajua hapo pale Mianga. Kuna upcoming pale, nakaribisha ma DJ wangu wote wenye wako hapo karibu, akina Apu Sefia, akina Rambo, ma DJ wengi na wasanii akina Pukus Boy nani, akina Echo Boy. Karibu Lolita, kuna upcoming December.
Shout out kwao sasa.
Upcoming hapo December. Takuwa pale kuna party day ya mtu tutafanyia hapo.
Wow, DJ ameeleza mzuri sana, hata tumefurahia. Na sasa tumpe kazi, tumumende, tushare video zake siende, na utakuja unapata wasanii amesema tusapotiane wasanii wote. Ama DJ tusikuwe na wivu ati huyu mara anataka nini.
Tupe na usikuwe DJ udharau msanii ati ametoa ngoma mbaya ukataa kumtolea mix. Support huyo msanii. Toa challenge kila mahali, at least kila mtu amjue.
Aya, wamekusikia sasa. DJ Felix 254 Simba.
Poa. Sawa.
Bye.